Selemani Nassoro. Msisikilize maneno ya watu ambayo sitopenda kuyarudia. Mimi nitasema mengine kwa Vicheji, kwa tawi hili la Vicheji. Sisi kama wagombea ambao majina yetu yalirudi manne, kati yetu sisi wanne tuna imani na ndugu yetu, baba yetu ambaye anaitwa Nassoro Selemani Nassoro kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na pia ukiona mtu anaongea mambo ya uchaguzi kwamba Mwaitete hamuungi Nassoro kwa sababu anazozifahamu yeye, ni uongo. Mimi nimethibitisha hayo sehemu mbalimbali nikisema mbele ya hadhara ya watu kwamba miaka 5 iliyobaki tumwachie mzee wetu amalize mipango ya maendeleo katika kata yetu ya Mwandege. Naona mmeona Vicheji tulikuwa na shida kubwa ya daraja ambalo lilikuwa linaunganisha Vicheji na Kipala mpakani au Kongowe. Huyu baba tukiwa mwishoni alihangaika mpaka sasa hayupo madarakani, lakini ataingia amefanya sehemu yake. Mumeona daraja limeimarika na linaendelea kuimarika.
Ya Mwandege, lakini pia na wajumbe mbalimbali katika nafasi zote za uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mwandege. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, shehe wetu Firdaus, tumefurahi kukuona na viongozi wetu wote wa dini, asanteni sana kwa kujumuika nasi. Lakini kipekee nitambue uwepo wa wazee wetu mashuhuri wa Vicheji, lakini kwa upendo kabisa wananchi wote wa hapa Vicheji na Mwandege na wana CCM wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kazi na utu, kazi na utu. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana sana sana. Nami mbele yenu naitwa Peter Tadeo Mtembei, ni mjumbe wa mikutano yote mikuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni mkazi na mwenyeji wa hapa Mwandege. Nimefarijika sana baada ya kutumwa na Chama cha Mapinduzi kuja leo tuzungumze na wananchi wenzangu wa Mwandege, hasa katika eneo letu hili la Vicheji, kwa ajili ya kazi kuu moja tu, kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kuwaombea kura mgombea wetu wa nafasi ya urais, mgombea urais, ubunge na diwani. Ni kitongoji gani kitaongoza? Sijasikia kitongoji gani kitaongoza? Haya sasa, ahadi yangu nione, na baada ya kura kuhesabiwa, kitongoji kitakachoongoza, tuna jambo letu kubwa sana. Tutaandaa pati yetu, kitongoji kitakachoongoza. Najua mimi kwenye bata yani nimo. Tutakutana sehemu, tutakula, tutakunywa, tutacheza, alafu na mifukoni tutajaa. Nani kama sisi? Haya sasa, kazi ni kwenu. Kitongoji gani kinakwenda kuongoza? Mimi nasubiri. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana, alfajiri mapema tarehe 29, siku chache zijazo, twende tukapige kura ya kishindo kwa Chama cha Mapinduzi.
Wiki moja ijayo tarehe 20, mgombea wetu wa nafasi ya urais anakuja hapa katika kata yetu ya Mwandege. Mna habari hiyo? Tarehe 20 yuko hapa Daktari Samia Suluhu Hassan, tutakuwa naye pale kwenye viwanja vya Kipara. Shule gani? Kipara pale na shule ya msingi, na tutatangaziwa eneo. Lakini kata yetu ya Mwandege, heshima kubwa sana mgombea wetu ametupa kata ya Mwandege. Mkuranga anafanya mkutano hapa. Kazi yetu ni moja, twendeni kwa wingi tukamuonyeshe upendo. Atakapoona tumejaa sana, tukimwambia sasa tunaomba maendeleo kata ya Mwandege, itakuwa ni rahisi. Baada ya kusema hayo, jamani, bado kuna waongeaji wako mbele, imetangazwa itifaki, niwakaribishe, lakini washukuru sana kwa mapokezi mazuri. Asanteni sana Vicheji, nawapenda sana, asanteni sana. Nitarudi tusherekee pamoja. Mungu awabariki. Tukumbuke Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Vijana wangu wa hamasa, tukitoka hapa tuonane na jambo lenu. Mungu awabariki, asanteni sana. DJ, niletee mgombea urais.
Alhaji Abdallah Hamisi Ulega, mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga oye! Na sisi wenyewe oye! Jamani, wananchi wenzangu na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tuliopo hapa sote ndani ya kata hii ya Mwandege, kijiji cha Mwandege, kitongoji cha Vicheji, mumesikia maneno yaliyoongewa na viongozi wetu wote, na muda hatuna tena, kwa sababu kila anayepata maiki ana hamu ya kuongea kwa yale tuliofanyiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ana hamu ya kuongea na yale tuliyofanyiwa na mbunge wetu Abdallah Hamisi Ulega, ana hamu ya kuongea na yale tuliyoyafanya wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi kasema hapa, yeye ni mtu wa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi ni mtu wa maendeleo, na mimi napenda maendeleo, ndio yanayozungumzwa hapa. Ndani ya utawala mlionipa dhamana ya miaka 5 mumeona maendeleo. Sina shida ya kuwataja kwa sababu muda haupo, lakini kama muda ungekuwepo ningeyataja moja mpaka mwisho yaliyofanyika na yajayo. Mumesikia mashule yaliyojengwa. Tulikuwa na shule 3 tu za msingi, tuna 8 sasa hivi. Tulikuwa na shule moja ya sekondari, tuna 3 sasa hivi. Tuna zahanati, tunaenda kufanya finishing za mwisho na hela tayari Mama Samia ameshatuingizia, tunazo wenyewe ndani ya kata yetu ya Mwandege. Mama Samia ameshatuingizia hela ya kituo cha afya, tayari kimeshaanza kujengwa pale Kipara mpakani. Mama Samia ameingiza hela, tayari tunajenga shule ya ghorofa pale Mwandege, shule ya msingi. Hayo yote ni maendeleo, muda hatuna. Lakini nataka nimhakikishie mwenyekiti wangu wa kijiji hiki yupo, njoo mara moja. Amenambia changamoto tulionayo ni uwezeshaji na ujalizi wa umeme. Tayari umeme wa REA unakuja, na hilo jambo tulilianzisha pamoja na tutalimaliza pamoja. Na nimeongea na meneja wa TARURA juzi wa REA, anasema mheshimiwa diwani, tayari tunatangaza tenda, na tenda tumeshatangaza kupata wazabuni wanakuja kujaliza umeme wa 27,000. Lakini mtakapotupa madaraka tunaenda kumaliza changamoto zetu zilizobaki. Namwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwombea kura mbunge wetu Abdallah Hamisi Ulega Alhaji. Najiombea kura na mimi mwenyewe nimalize zile changamoto zetu.
Kusema hayo machache, sitaki nipoteze muda kwa sababu muda umeisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tutakutana tena kwenye mikutano mingine. Asanteni sana.
Kazi na utu. Nami kwa kuzingatia itifaki natamania kila mmoja ni mtaji kwa nafasi yake, hasa waheshimiwa wakina baba na wakina mama. Lakini pia wakina mama wamekuwa ni wengi kuliko wakina baba. Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri, na mimi hapa nitakuombeeni dua, waume zenu wasiongeze mke wa pili, mbaki nyie kama nyie. Yamesemwa mengi ya kusemwa, hasa kuzingatia maneno aliyosema mgeni rasmi wa hadhara hii. Ndugu zangu, amesema kwamba Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Nasi Uislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Allahu yarzuqu man yasha, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye. Ikiwa nafasi yoyote, awe diwani, awe mbunge, awe rais, hiyo nafasi tayari amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia swala la pili ambalo tunatakikana hata sisi vijana katika makomenti huko, tusiogope tu komenti sana, tuitwe machawa, tuitwe kunguni, tuitwe kadha, majina yote, viroboto pia. Swala zima la amani, watukufu wakina baba, wakina mama, wazee, yani katika yote yaliyozungumzwa hapa, hii ni pointi ambayo tuishike, tutangaze amani pale popote tutakaposimama. Amani ni jambo kubwa sana, huwezi ukaelewa thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Mara nyingi hupenda kusema kwamba ni ngumu sana hasa kuambia watu kwamba nitawatendea kitu fulani, na ni nyepesi sana kuambia watu nipeni kitu fulani nikamalizie pale palipobakia. Kama viongozi wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Mkuranga Abdallah Hamisi Ulega na diwani wetu Nasoro Nasoro, hawa Mwenyezi Mungu atawasimamia kwa baraka ya kikao hiki, pasina kutayarisha muda na sisi kuzingatia kwamba nami nimepewa dakika chache niahirishe mkutano huu, basi tunyoshe mikono tuombe dua, hasa wale ambao wanasema kinuke. Sisi watu wa Vicheji, watu wa kati ya Mwandege tunasema hakitonuka, hakito, sauti ni ndogo, hakito. Hasa wanawake, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, adui wa mwanaume ni mwanaume mwenzake. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako, kwa baraka ya siku ya leo ya Jumapili, Mwenyezi Mungu tunakuomba ukaisimamie kata yetu ya Mwandege, uilinde na kila anayesema lichafuke kinuke. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila mwenye nia mbaya na kata yetu hii ya Mwandege, mpe kazi ya kumshughulisha, iwezekana mpe mtihani atakaoshughulika nao. Atuachie Mwandege yetu, atuachie viongozi wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyokuja hapo mrejeshe nyumbani kwake kwa usalama na amani. Na swala la kupiga kura ambalo liko mbele yetu, tunakuomba siku hiyo ikawe ni njema kwetu sisi. Mwenyezi Mungu umetubarikia amani na umetutunuku amani nchi yetu ya Tanzania, amani ambayo wengi wanaililia na kuitamani. Sisi umetutunuku na ukatupa zawadi hii ya amani. Mwenyezi Mungu endelea kuilinda amani hii iliasisiwa na wazee wetu waliokushatangulia na wengine waliokuwepo. Mwenyezi Mungu tunakuomba baada ya kuteremsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.